Kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika siku ya leo, siku hii kubwa kabisa katika historia ya wanamichezo hapa mkoani Dodoma, na kwa hatua hii kubwa ambayo tumeifikia. La pili, nichukue fursa hii kipekee kabisa kushukuru sana uongozi wa UFAWAZA kwa kunialika kuja kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili siku ya leo, lakini vile vile na kwa heshima kubwa ambayo mmenipa ya kuwa miongoni mwenu tangu siku ya kwanza tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2021 mlinialika kuja kuzindua umoja huu, na niliwaahidi ya kwamba nitakuwa nanyi bega kwa bega, na ninafikiri ninyi ni mashahidi wa maneno ambayo niliyasema, na tutaendelea kuwa bega kwa bega ili UFAWAZA yetu iweze kukua zaidi. Nichukue fursa hii kipekee kabisa kumpongeza mwenyekiti na timu yake nzima ya uongozi. Mmechagua viongozi wazuri. Mnaniona ninakuwa mwepesi sana kwa sababu ya aina ya watu ambao mliwapa na dhamana ya uongozi. Tunafanya nao kazi vizuri, waadilifu, wanatoa ushirikiano na mara zote tunashauriana sana. Ndio maana kwangu inakuwa rahisi. Kwa hiyo nawapongeza sana viongozi wote, mwenyekiti na timu yako nzima kwa uongozi mzuri. Na mimi na matumaini makubwa sana kupitia uongozi wenu UFAWAZA hii itakuwa na itakuwa jambo kubwa sana hapo miaka michache ijayo. La tatu, niwashukuru sana kwa shukurani zenu. Sio kila mtu anaweza kushukuru. Kuna mwingine anaweza kuona ni jambo la kawaida, lakini ninyi mmetambua mchango ambao nimeutoa kwenu, na leo mliomba tuifanye siku ya leo sehemu ya shukurani kwangu. Mimi ninawashukuru sana kwa moyo wenu, lakini na kwa dhamira yenu ya kuonyesha tayari kushirikiana na mimi katika ujenzi wa tasnia hii ya michezo hapa mkoa wa Dodoma. Na mtakumbuka katika kikao kilichopita, mkutano mkuu, tuliwaita watu wa TCB Bank na walitoa wasilisho, na moja la wasilisho ilikuwa ni Nishike Mkono Bima, ambayo ilionekana kwamba kwa muda ule ingeweza kutusaidia watu tulio wengi kutokana na matatizo mbalimbali. Na kikao kile ambacho na mimi nilikuwa mwanachama, tuliazimia kwa pamoja kwamba hii Nishike Mkono Bima twende nayo, na tukapewa na gharama. Mimi niliwaahidi ya kwamba nitawalipia gharama za Nishike Mkono Bima wanachama wote tuliokuwepo siku ile 75, na namshukuru Mungu nimetimiza ahadi yangu, na leo nimekabidhi kadi zenu za wanachama pamoja na uthibitisho ya kwamba tayari mmeshaingia kwenye Nishike Mkono Bima. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba wanamichezo wa mkoa wa Dodoma, ninyi mmekuwa ni kati ya watu wa kwanza mliofikiria jambo jema la kukutana pamoja, kuunda umoja ambao utashughulikia changamoto zenu. Tumeona maeneo mengi wachezaji wa zamani wanapata changamoto nyingi, wakiumwa, michango inatembezwa, wanakosa usaidizi. Lakini ninyi wa Dodoma mliamua kwa dhati kabisa kutengeneza umoja, na pia mmeandika historia. Hakuna sehemu nyingine kokote Tanzania kwenye chama halali kilichosajiliwa kama cha kwenu cha wachezaji wa zamani.
Ndogo ya kwanza inatuweka wazi kwamba kila mtu ana uhuru wa kuwa na maoni na kueleza fikra zake. Kwa kivuli hicho, tunatamka wazi, tunakuunga mkono na tutaendelea kukuunga mkono. Tunafanya hivi kwa kuwa imedhihirika wazi kuwa umekuwa mstari wa mbele katika maendeleo ya jimbo letu, na juhudi zako hizo zimempelekea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kukuteua kuwa naibu waziri wa kilimo. Kitendo hiki kimetuthibitishia wazi imani ya rais wetu Kwako. Rais amekuamini, sisi UFAWAZA akina nani? Mwisho wa shukrani zetu kwako Mheshimiwa mgeni rasmi. Na baada ya maneno haya kutoa shukrani hizi, naomba moja kwa moja tuende kwenye utekelezaji wa nafasi ya maombi hayo matatu. Na kabla ya hivyo, naomba sasa nirudishe nafasi kwa mwenyekiti ili ya kukabidhi rasmi taarifa hii ya shukrani kwenye bahasha ili hayo mengine yaendelee.
Dodoma siku zote inatangulia mbele, wengine wanatufuata nyuma. Huo ndio utaratibu wetu. Kupitia umoja wenu huu, watu wakipata matatizo ya misiba na matatizo mengine, kupitia bima hii inasaidia sana kutatua changamoto. Kwa tumeanza na jambo zuri la kwanza, na tutaendelea kuujenga umoja wetu. Kama ambavyo nimesema, umoja huu sasa utaondoa wachezaji wa zamani kwenye changamoto za kujiona wao wako peke yao. Sisi Dodoma tuko pamoja kupitia umoja wetu, na tutaendelea kutatua changamoto za wachezaji na wanamichezo wote wa zamani. Kwa Dodoma, nataka niwaambie tu ndugu zangu, kwa Dodoma sisi kwa utaratibu ambao tumeuweka, na mimi nikiwa sehemu ya viongozi kama mlezi, tutahakikisha kwamba yoyote atakayepata matatizo ya changamoto yoyote, kupitia umoja wetu tusimame kidete tuweze kumsaidia, badala ya utaratibu ule wa kumtangaza kumwombea misaada maeneo mbalimbali. Sisi umoja wetu utafanya kazi hiyo. Na hapa nimesikia wasilisho la mtu wa bima ya afya, na ili tuweze kupata kuingia kuwa mwanachama katika mfuko wa umoja afya, tunapaswa tuwe tumetimia watu 100 na sisi tuko 90, lakini tumeleta ombi rasmi. Tunataka tuianze hii mapema. Na ndugu mwenyekiti, katika hilo nimeambiwa gharama ya mwanachama mmoja ni shilingi 100,000 kwenye bima ya afya. Ndugu mwenyekiti, mimi kama mwenzenu nitawachangia kwenye mfuko wenu shilingi milioni 5. Ndugu mwenyekiti, kwa maana nyingine ni kwamba wanachama wako wote wenyewe watachangia shilingi 50,000 50,000, ila 50 inayobaki nitailipia mimi kwa maana ya shilingi milioni 5. Sisi tuna nafasi kubwa ya kukuza michezo ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Tusiwaache waliotangulia peke yao, tuwashauri na tusiache mambo yakiharibika, tuwe bega kwa bega kuhakikisha kwamba michezo inakuwa katika mkoa wetu wa Dodoma. Humu ndani mmechanganyika watu tofauti tofauti, mna uzoefu wa kutosha. Msiwaache hao ambao wako hivi sasa wakadumbukia kwenye shimo. Kama kuna namna ya kuweza kuwashauri kukuza michezo mkoa wa Dodoma, naomba sana tuwashauri na tuwashike mkono.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.